Kanisa la Pentekoste Motomoto, sisi jimbo la Tanganyika ni sehemu ya kanisa. Tunajua kazi kubwa mnayoifanya. Nasi kama sehemu ya kanisa tumeona kufanya kitu kidogo hakiwezi kulipa na kurudisha ile nguvu kubwa mnayoitumia kwa ajili ya kazi hii. Lakini kile kidogo tunaomba mkipokee. Na tuanze na watendaji wa ofisi yako. Tunajua jinsi ambavyo katibu mkuu, katibu mkuu msaidizi pamoja na mkurugenzi, jinsi ambavyo mmekuwa mkikumbusha mara kwa mara katika kutekeleza wajibu wetu na kuijenga PMC. Nasi tunayo vocha, ni vocha tu kwamba angalau tunapoanza mwaka 2024 basi zile message mtakazoanza kutuma angalau zianze na vocha inayotoka kwetu. Na naomba tuanze na mkurugenzi wa fedha, tumkabidhi vocha yake. Tunaweza tukapiga makofi mengi sana na vigelegele kwa kazi kubwa anayoifanya. Naomba pia tumkabidhi vocha ndogo katibu mkuu msaidizi. Naamini utaipokea kwa shukrani hata kama ni ndogo. Naomba pia katibu mkuu tafadhali, naomba uipokee vocha hii ndogo, itasaidia mawasiliano. Baada ya hapo, naomba wale vijana wenye nguvu, tuna chakula kidogo. Unajua leo tarehe 24, kesho 25. Na ni kweli kwamba tukiwa hapa kwenye mkutano tunapata chakula hapa, lakini usiku ukifika watoto kule nyumbani wanakula nini? Tunaomba vijana, sogezeni huo mzigo pale kwa makamu askofu mkuu. Chukua na mboga yake, chukua na mafuta kwa ajili ya kuunga. Lakini pia vijana wengine pia msiwachie hao hao. Asante sana. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Asante, sogeza. Basi kwa niaba ya jimbo la Tanganyika, Baba Askofu Mkuu, makamu askofu pamoja na watendaji wa ofisi ya askofu mkuu, tunaomba hicho kidogo ambacho tumekiandaa, tunaomba mkipokee.
Niseme nini Bwana, niseme nini Baba, niseme nini Baba, kwa yote nashukuru. Niseme nini Baba,
Bwana Yesu asifiwe sana. Asante.
Tunajua makazi ya baba yetu askofu mkuu yako mjini. Amen. Na kama yako mjini, basi hatuwezi tukasema kwamba sasa mzigo huu hapo. Tumeandaa pia nauli ya boda boda. Tunaomba pia nayo uipokee. Na ule wa makamu askofu mkuu, wale vijana tukimaliza naomba muubebe, muhakikishe mnaufikisha nyumbani. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa niaba ya ofisi yangu, mkurugenzi wa fedha, Makatibu wote wawili, maaskofu wakuu wote wawili, tunazo shukurani nyingi sana sana kwenu kwa kile ambacho mmekitoa siku hii ya leo kwa ajili yetu. Unajua wale wenzetu wanasema hii ni surprise, hatukuijua. Maana kutegemezwa huwa tunategemezwa mara nyingi mwezi wa 9, mwezi wa 10. Sasa tukafikiri hii imepita hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuko kwenye mkutano wa Christmas, tunaambiwa tusimame tutegemezwe. Tukasema nini tena hii? Wali. Wengine vocha. Jamani, tunasema Mungu wa mbinguni awabariki sana. Sana sana. Inaonyesha kwamba kazi tunaifanya imo mioyoni mwenu, kwamba mnatujali, mnatukumbuka, kwamba kutoka kwetu kuingia kwetu kwenda huko na huko, mnatuangalia, mnasema hawa watu vipi jamani, wanaishije? Ama katibu, hizi vocha kila siku message zinakuja, zinatoka wapi? Kumbe tuko mioyoni mwenu. Na neno la Mungu linasema katika Yakobo ile sura ya kwanza kwamba kila kutoa kuliko kwema kunatoka kwake Baba wa mianga, ambake kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Kwa hiyo kila aliyetoa senti yake ile ya mwisho, tunatamka Mungu wa mbinguni ambariki sana. Sisi hatuna cha kuwalipa, lakini Mungu wa mbinguni anayeona kile ambacho mmekifanya atawalipeni. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme mwaminifu, Mungu mwenye uwezo na mamlaka, tuko chini ya mamlaka yako katika madhabahu yako hii ya Bitale kwa utukufu wako Bwana. Tazama wateule wako watakatifu, watu wanaoitwa kwa jina lako, leo wamekumbuka kufanya jambo hili kutoka mioyoni mwao. Baba, wamekwenda huko na huko, wamekusanya haya waliotuletea kwa ajili ya kutukumbuka kwamba kazi tunayoifanya nao wanaijali na wanaifahamu. Sisi hatuna cha kuwalipa, lakini tunatamka neno hili kwamba Bwana, kwa kila mmoja ambaye aliguswa na jambo hili, Mungu ukambariki kila kazi anayoifanya, iwe ya kuajiriwa au ya kujiajiri, Mungu ukaikumbuke, ukawainue katika viwango vya juu, kwa kuwa wamefanya kuliko kile tulichotarajia, kwa utukufu wako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, watokapo waingiapo, wakuone wewe, wajue hakika uko pamoja nao. Ukawabariki mashambani, ukawabariki mijini, hata kwa wavuvi ukawabariki, hata wafanyabiashara ukawabariki, hata wale ambao hawana chochote, lakini kwa njia moja au nyingine wamejikusuru na kufanya jambo hili, Baba ukawaangalie. Neema yako iwafunike, utukufu wako uwafunike, nguvu yako ya ajabu iwe pamoja nao. Kila kazi watakayoifanya fanikiwe kwa utukufu wako. Yote ni mikononi mwako. Ukawabariki viongozi wao hata waumini kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu.